Vipi mtazamaji wa Rick Media, as we told you, leo tutakuwa na Gigy Money, Gigi Mapesa, Mama Myra herself, na leo tumekuja sehemu fulani hivi, amekuja kulipimp gari yake. Unakumbuka mjini walikuwa wanasema Crown imeuzwa, sijui imerudishwa kwa mwenyewe. Gigy anasema no, ndege imerudi town. Sasa tuko maeneo fulani hivi, kuna sehemu ambayo huwa wana pimp magari inaitwa Autofinite, na Gigy yuko hapa kwa ajili ya kujibu kile chote ambacho unajiuliza sasa hivi. Gigy, mambo vipi?
Poa jamani, nimeona ndege yangu.
Yes, tunaiona si haba.
Ndege inaga rangi nyeusi, ndege ina rangi ya cream nyeupe, ndege inabidi ing'ae. Yo, I'm so excited. Unajua nimetoka kwenye tunawasha ndo naingia. Na nilikuwa naumia, mnaniambia oh, nipe miwani. Nimeuza gari wakati mimi ni balozi. Unajua mimi hapa ni balozi wa Autofinite. Kwa hiyo kuna muda anakuambia gari yako hatufurahishi unavyotembea barabarani, inabidi uipaki tu uitengeneze. Sasa hiyo shabiki anaona kwamba kashauza gari malaya yule mbwa kigagula, kwa sababu anafikiri kuuza gari ni rahisi, sijui kama unavyouza kuku na eleni. Oya, kuuza gari wewe, yani ngoja nikwambie, bora uze nyumba. Gari mimi niuze, napata pesa kununua gari. Hapa wenyewe ni kwamba unajua sisi tusiziangalie hivi vitu, hivi ni vitu sio nikuelezaje hivi, umeona? Milioni 3 fulani.
Vitu vizuri.
Yani sasa unataka yani unataka tu mimi nitembee na gari barabarani. Huyu kama binadamu kuna muda anaumwa. Umeelewa? Kuna muda inabidi aoshwe, kuna muda Autofinite wafanye mambo yao, sijui hivi vitu. Sababu wewe gari kazi kuliko nyeusi nyeusi, gari ya style haina hata muonekano. Unaona liona je, mniangalie na kufanana, sifanane na.
Liko vizuri, unafanana nalo.
Sasa ndio hicho imeniuma mpaka nikasema jamani, gari langu likirudi lazima nitafanya interview niwaambie mimi sijauza gari. Sijaweka bond wala sijai kufanya nini gari yangu na naipenda, na nachoshukuru kwamba nazidi kupata deals kama Autofinite. Sasa hivi ni kwamba miezi 2 nimechoka city, sasa nikaweka gari nyeupe lote. Ikawa kama nini?
Ndege inakuwa helicopter.
Sasa itakuwa kama sijui jeneza, atajua wenyewe ndani tunazikana.
Auto Infinite na Gigy Money, nani alimtafuta mwenzie?
Actually it's a friendship kwanza, sababu unajua kuna kitu kizuri kwenye biashara kama kuiva na watu ambao wanafanya nao kazi. Ukiangalia kuna msichana ambaye nakutana mimi najuana na mwenye Infinite tuseme hii hapa yote. Lakini naiva naye mimi ni mtu ambaye yuko hapa kwa anaitwa Irina. Wewe msichana usipoiva naye it means gari yako utaikuta mbaya. Yeye ndo anapokea order. Kwa hiyo naweza nikasema sio kutafutana ni kujuana, ila kwa ufanyaji wa kazi unakujaga for chemistry. Tumekuja tumeclick. Gigy gari yako muona ni kali lakini you take care. Unajua tena mama yako mambo mengi, leo nimelewa huko.
Yeah, sure.
Nasahau muda mwingine funguo club. Kwanza hapa ndo amenitengeneza, si unaona linawaka lakini funguo ipo. Ilikuwa lazima nichomeke funguo langu hapa ndo na push to start lakini so na tuna drive hata nikikuachia funguo ndo yani ndo ukiniibia bila funguo linakuzimikia huko mbele.
Haipo funguo na tuna drive.
Sensor. Mambo ya push to start engine.
Okay, Gigy Money ni moja kati ya wasanii ambao hawaachii back to back, lakini bado tunaona anaishi Masaki, ndo kama hivi tuna pimp gari inakuwa kama ndege na nini. Nini siri ya mafanikio ya Mama Myra?
Kama hivyo ulivyosema, unakuwa unaishi Masaki, una pimp gari yako, chemistry na watu. Mimi na chemistry na Autofinite siwezi kusema nimdanganye mtu eti mimi nimelipia hiyo hela yote milioni 4 sio milioni 3. No. Na good chemistry na pia ni balozi wao, na ndio maana hata kuna vitu ambavyo kibiashara inabidi uwe humble hata kama ni maarufu. Ukitaka kupata kazi lazima upokee kidogo kwanza, upate kazi moja ndio uwete nyingine. Na unaishi vipi na hao watu? Umenielewa? Kwa hiyo nikamwambia baba Autofinite kwa mtangazia tu hiyo. Hata kama nilimlipa, lakini end of the day anaona kabisa nahitaji nimlipe Gigy. Yaani Gigy anahitaji kulipwa. Na mimi nikitaka kulipwa utanilipa. Yaani sikopwi. Yaani mambo ya kunikopa kopa nitakufiniti pia. Fiti na fini we.
Okay, Gigy Money mara ya mwisho wakati, actually sio mara ya mwisho, lakini kuna kipindi ulikuwa unaenda Kenya, Crown ukamwachia Masha Love. Sasa hivi umekuja kuipimp Crown lakini simuoni Masha pembeni. What happened?
Amna. Ni tuseme tu unajua huo ndo tunaitaga ubaya, kwa sababu unajua kwa mtu labda hayuko sawa na mtu sasa hivi na unajaribu kuendelea kuuliza. Si unanielewa? And sijai kusema kwa kote sina tatizo na Masha na tatizo. Hapo Masha anajua ni mtu ambaye she living her best life. Mwacheni aishi best life yake, ila usitaki kumpambanisha na kila mtu, hata kama ndio ana skendo ya ugomvi, lakini si kila mtu anagombana naye. Mimi sijagombana naye na hatuwezi kugombana. Na hata kama ni tulikwazana ni mambo ya kawaida kiasi kwamba siwezi kukaa mtu kwamba Masha kanikera.
Okay.
No.
Mwanzo ni mtu ambaye hatumii pombe, hatumii kilevi, chochote anachokifanya anakuwa na akili yake timamu, tofauti na mimi na yeye. Kwa hiyo we are cool. Hata sasa hivi yani ni dereva mzuri, ameniendesha muda mrefu kabla sijajua.
Mwache.
Kwa hiyo mwanangu sana. Alafu mbona mtoto watu ananoma? Nyinyi tu ndo mnapenda, sisi tugombane, ila mimi sina shida naye. Even today call her morning, nilimiss sana nikampigia.
Okay. Tukiachana na mambo ya gari na nini, japo tutayarudia, lakini nataka tuzungumzie kuhusiana na game. Sura za kike kwenye game zimekuwa ni chache kuliko wanaume. Yaani wanaume wasanii wapya wanaingia wengi kuliko wanawake. Yaani ukiona mtu anageukia kwenye muziki ni sura ile ile ambayo ilikuwepo labda kwenye nafasi nyingine. Hii inatokana na nini ukiwa kama msanii wa kike pia?
Hapo hapo turudi kwenye gari, kwa sababu wanaona mimi nimepata gari, wanafikiri kuwa Gigy Money ni kupata gari haraka.
Okay.
Yes. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakuwaga ni hate. Unatamani mafanikio ya mtu, you don't know how we hustle. Unaelewa? Kwa sababu unakuta mwingine labda ameona Gigy katengeneza siti vizuri pale autofinish, itaka kufanya tangazo tu yule, naenda mimi kuomba. No, hivi vitu ni vinaenda kwa hela, watu wanatoa hela. Tena mastaa mna tabia za kuomba omba. Unakuta mtu anakuja, "Hey, gari yangu nipimpie nitakutagi." Wewe utamtagi nani? Wewe tagi namlisha mtu, mtu anasomesha watoto wake, tagi yako itamruhusu nini? Wewe umeona kitu Gigy Money kafanya, usiulize nimefanya fanya vipi, leo ikakutoke kama goewa. Mtakuja kufa. So hiyo ni ile hali ya kutamani kwamba mbona Gigy kaimba? Mbona katoboa? Na mimi naimba. Are you sure you're gonna make it? It's not everything, it's not easy, man. Sio rahisi. So I'm like, let them do what they do. I'm doing what I'm doing. I have a car, I'm living good. Hata kesho nikihamia Sinza huwezi kuniuliza na maisha yangu kwa sababu unilipii kodi na siko kwa ajili ya kumimpress mtu. Si unanielewa? Kwa hiyo game kama game, ndugu yangu, limekuwa lina changamoto ndogo kwangu, sio kubwa tena. Mimi sio msanii mdogo tena kusema eti nataka kujibrand. Sio tena najibrand kama bodyguard, sitaki.
Okay, najua itakuboa lakini we have to talk to. Video vixen wa kwanza kugeukia kwenye muziki ni wewe Gigy, na wengine wanafuata. Tumeona sasa hivi aliyekuwa rafiki yako Nai, yeye pia amegeukia muziki na God is good, kapata show hata ngoma haina mwezi.
Yeah.
Nataka kuona opinion zako kwenye ngoma ambayo kaifanya. Ni kweli sisi sio level zake, ile ngoma ni kali kwa, yani nataka kujua opinion zako wewe. Ile ngoma unaionaje? Lakini pia wewe ulikuwa Kahama pia tumewasha tu kama ulivyosema mara ya kwanza. Performance yake uliona. Nataka uzungumze wewe kama msanii ambaye ulianzia kama yeye, kama japo wewe ulianza wewe kwenye uvixen kugeukia kwenye muziki. Je, ataenda sawa na moto ambao watu wanaenda nao au ataishia njiani?
Mimi umesemaje?
Hujasikia nini?
Yaani mimi nimeanza kama nani?
Yani wewe pia ulianza kuwa vixen ndo ukaanza muziki, ukageukia muziki.
I was just hip hop model over there.
Okay.
I was just taking good pictures over there. I was just a star for nothing. Nilianzaga na interviews kama navyofanya. Na date nani na fulani, video zikafuata cause I got good look end of the day. Hapo kwenye agara agara hapo. Pardon, agara agara. Na muonekano mzuri. Kwa hiyo haikuwa ngumu. Kwa hiyo ikaja tena mtu akawa akahisi muonekano mzuri tu inasaidia kwa video vixen, muonekano mzuri tu kama mtu fulani. Ngoja niwaambie nyi dada. Sijasema nawaambia, sijamtaja mtoto wa mtu.
Hujamtaja ndio.
Hii ni twende kwenye fact na ushauri. Mziki mzuri ila mgumu. Mziki mtamu ila unahitaji mambo mengi. Usifanye anafanya. Yaani na usione tu kama fulani alitoboa eti kumuonekano wake sijui hivi. No. Unaambiwa ukiwa na uzuri bila akili zinazoumia ni sehemu zako za siri. That's real shit. Take it or leave it. Yaani hiyo niko hapo ni hivyo. Yaani ukiwa una akili sehemu yako ya siri itawasusa. Kwa hiyo mimi na akili. Lakini wengine wanacheza news pia. Kimi na akili timamu na akili yangu nimefocus kwenye mambo yangu. Nikisema niangalie wewe umekula nini, mimi mwanangu atajamba saa ngapi unafikiri? Sababu mtu paka mtu ajambe unajua hali.
Maira kama Maira
Utajamba mapovu. Utatoa Yusufu tu ambao utumbo umevurugana unafungana. Kwa hiyo end of the day you need to focus on you, on yourself. Narudi baba kwenye topic kwamba usiamini mtu eti anakuwa adui yako leo, eti huyu alikuwa rafiki yangu kawa adui yangu sio ananiga. No, mtu alianza kuwa
aliyekuja kuwa adui yako.
alikuwa adui yako tangu siku ya kwanza mnaonana. Sema wewe uko unalijua. Kwa hiyo usizani eti mimi nimegombana naye sasa hivi hatuongei, no.
She's not your friend, man. She was your enemy since day one you met. Ila tu alikuwa anatamani, mtu ambaye anatamani mafanikio yako. Yaani mimi rafiki yangu hawezi kutamani mimi nilivyo, hawezi kutamani mimi ninachokifanya na ninao. Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana kuna nini
Lakini sio mastar. Au ulionao?
na yani ni master. Lakini hawezi kuimba. Hata wewe mambo na star mwanangu, au unavyoniangalia unaona siwezi kuwa rafiki na Wema Sepetu au ndio utakunizarau.
Did I say?
No. Cause I'm baddest. I'm real. I'm G. I'm a Gemini. She's Ribla. We got a straight way forward. And hatuweza kupindisha pindisha. Ni bwana nikwambie tu ikuume afu yaishe. Kwa hiyo tuje hapa kwenye swala la muziki na mademu. Mimi hapa mzee. Mimi hata mimi kama ALIKIBA tu natoa ngoma moja. Mambo mengine yanaendelea. Sababu bahati za wengine usizilele mlango wazi. Sababu hujui huo muda unatoa toa nyimbo kuna watu wanatamani kuonekana pia. Mimi ni mtu ambaye hapa nikifanya interview za trend mpaka bibi yangu akaja kuiona. Na hana simu. Kwa hiyo mimi I'm a star, I born to shine and I'm shining all over. I don't need to do something. Yaani mimi hata mwanzo nikifanya mambo yangu nyinyi mnayachukua. Kama juzi nimeedit picha yangu mwenyewe baada ya tumbo langu, nyinyi mmeenda kuzungushia glass. Kwani inahusu nini? Ile ndio mimi. Yaani wewe mimi nipost tumbo ile nakusaidia nini? Kwa nini yani apu zote zilizokuwepo mule niache tumbo limenitoka mwanamke?
Ni juzi nimeona kuna interview umefanya na ukasema uko single sasa hivi. Lakini tunaona ulivyokuwa unaenda Kenya, somebody brown 254.
Kwani wewe mimi ni mwanamke.
Kuna msanii wa Kenya hivi kama
Mimi ni mwanamke. Wewe ukiniona na mwanaume, sio kila kitu ni mahusiano. Unajua mimi kuna muda nikishika simu yangu namwambia good night my man, good night my baby, good night my husband, good night my hero. That's a very, very different thing. Kwa hiyo usiseme boyfriend. Wao unajuaje?
ulisema back in those days.
Kama ni hero wangu, kama ni hero, kama ni my man, kama ni my G, my husband. Kwa mimi na vipengele vyangu. Unaniharibia ya maswali. Yaani sana. Unanipeleka baba auto infinity hawa. Wenyewe humjui vizuri, unaniharibia maswali yako. Usiongelee gari na siti za milioni 3 watu wakanchambe. Usiniambie mambo ya my boyfriend. Wewe unajua kuna my boyfriend wangapi?
Basi tumalizie na moja tu kwenye huo upande wa mahusiano. Na kumbuka kama ni wiki.
Ninaye mwanaume. Lakini sasa huwezi kumpa ni my man or my boyfriend or my husband or my sponsor.
Okay.
Dear darling. Dear dear. No darling rasta, oh, I beg. Niache ni maisha.
Nataka nimuulizie huyo, niliona kamposti Maira.
Wewe una kichaa, unachanganya wewe. Sikiliza, Maila ni mtoto mmoja. Hakuna mtu atazaliwa abadilishe hiyo.
Yani niliona Hancho kamposti Maira, nikajua labda mmerudiana afu mmeweka private.
Baba karudi anjo tena. Yaani wewe huyo ni my ex sasa. Unaona? Huyo ni my ex. Afu kuna my future. Afu kuna my crush. Kuna my future baby. Kuna my next project. So don't confuse my life. I beg, I beg. Infinite Auto. Nishapendesha gari babu. Mama mabwana, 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 mwacheni Bwana Yesu. Mimi Bwana wangu ni Yesu, na Bwana anaweza kaniongelea hapa sasa hivi utukufu wake. Ananisaidia na sali sana na Bible nyumbani. Yaani hivi vitu vinaenda kwa Mungu. Kwa watu wanavyonichukia mimi Tanzania. Wangenipigaga mawe. Yaani kwanza washanifuta hadi kwenye. Wananifuta, wananifuta, wananifuta kwenye simu zao, wananifuta nakutana mimi tena. Yesu wangu limengakamaa. Mimi napola Baba Levo liko hapa. Sio hapa. Maana maisha magumu kuifanya wewe uko timamu sana.
Hivi sisi hatusaini wasanii wa kuwa support kwa upande wetu sasa.
Kama nimekuja hapa tu kuwekewa siti na autofinity kwa mambo ya kugonga kidole cha kati, nikamsaini hivyo nimsaini nani wewe mimi? Niache kumsaini mwanangu nimpeleke hata shule ukaongea, you know, excuse me mommy, I don't want to. Yaani nikamsaini binadamu ambaye kesho atanitupia mimi neno mimi, anichambe msanii wangu. Aka. Jifunze vitu vingine sio vya kuiga. Kama una uwezo wa kufanya hicho kitu fanyeni. Sio wewe kwa sababu nimekuwa kwenye game kitambo unataka mimi na msanii wangu, wewe pumbavu wewe eh. Wewe mwenyewe hujaenda kokote. Game hilo unaona umelitoboa wapi? Mimi mwenyewe maisha yangu magumu. Hapa nimekuta yaani hapa nakwambia gari nililisusa nakwambia paka lishonwe nirudi, yani nimechoka. Kwanza niko hadi kuna mende humu ndani. 20 zimefika nipige bao. Nichape kibao. Yaani nakwambiaje mama yangu usinipeleke mbali. Niache. Mambo ya wasanii kwanza usije ukaongea kaanza kufocus. Palipo tu dansa kitu mimi zita kudansi kwa kuna mwangalio unalipo shilingi ngapi? We! Maisha magumu. Uko Masaki kusiwadanganye, suni na miununio, narudi nikotoka, wewe unacheza wewe.
Kwa kumalizia malizia Gigy, sasa hivi sisi ni mabalozi wa kampuni ngapi?
Actually kampuni ni kichwa yako. Sio wao. Inawezekana kampuni ina gari tu, ila ni kampuni ishajisaini. Kampuni ni kichwa chako. Mimi mwenyewe ni kampuni tayari. Kwa hiyo watu ambao wameinvest kwangu for working with me, sijui Kiingereza kiko sawa Mungu. Hapo working with me. Usinicheke unanikata mudi. Nataka kuongea Kiingereza kwa sababu niko very sensitive and emotional. This is very big thing. Anafanya mwanangu naenda shule ananipa kodi. Umeelewa? Kwa hiyo nikasema na deal na Auto Infinity moja, na deal na Nature Product mbili, na deal na Cassandra Rangeles tatu. Okay, I'm dealing with Soft Plus. Even though mkataba unaisha mwezi huu, kama kuna kurenew tutarenew, lakini bado I'm still under them kwa sababu siwezi kusema hey, mimi sio balozi wa Soft Plus, wewe utakuwa ni una akili. Mimi ni balozi wa Soft Plus.
Wasije wakakutema kwa sababu ya maneno sasa.
Kunitema ni uongo. Na mimi hata nikitema ngombe mimi natakwa, afu nafuatwa na, siongelee vibaya, siwezi kutaja tu majina. Nafuatwa na endorsement nyingi za taulo za kike, lakini ikirudi tayari mimi nimeshakuwa balozi almost mwaka mzima. Umeelewa? Alafu nimeshaitumia kitu, alafu mimi mwenyewe navutiwa nayo. That's the thing. Kwa hiyo almost for company, wengine ni matangazo yangu ya kawaida, nguo kama AJ na almost 10 people on my hands, Swahili Flix. Umeelewa? Kwa maisha Jonijo na mziki wangu pia.
Johnny Jo.
Kwa hiyo sio rahisi. Mimi ni balozi wa kampuni karibia 10. Yaani hapa nikikwambia mimi hapa labda nyanya tu ndo nanunua. Maisha yangu yote ni sponsors mama. Kwa hiyo jidanganya kwa ngingimane uje kufa huku. Mnzoke kitu kidole cha kati mama. Mafuta tu ndo labda naeka. Ndo sijakuwa balozi wa kampuni yote ya fuel, fuel, fuel kwa engine BP sijui oil kama mnifikirie.
Ikipita unayo.
We, mimi najaza mafuta hadi mdomoni wa, afu naweka kwenye tanki. Wakina we, nimetaja Cassandra Angel, ninasahau vipi unanichezea wewe navyoipenda hela na ipesa hela pesa.
Watu wa chupi hao.
Kwanza nimevaa na za kwao mtani. Navaa kila kona chupa inasirilea. Unanichezea. So, wabongo nina nyimbo nifanya na Lava Lava lakini siitoi bongo kwanza kwa sababu hapa yenyewe utakwambia mtangazo hilo hujalipa milioni 3 mbongo mbongo. Achana Mtanzania, mimi Mtanzania ila kuna wabongo wewe. Hawa wanaitwa wasokuwa na kazi. Wamekaa hivyo shida ya huko setu. We mpumbavu. We mbwa, nyimbo mbaya. Kwanza wanapoponda kama wana view. Mimi nishatoaga nyimbo ukubwa huu. Nimepata viewers milioni 1 juzi hapa. Wewe nauma. Baada ya miaka mitatu tunaona hiki ni Gigy 2M, 1M. Wewe piga umbe hapo. 500,000 unadondoka wabongo watakuangalia mambo nimekosea maneno gani Kiingereza huko sijui. Nyinyi msinivunje moyo. Naanza Trace MTV huko. Naenda na ndo nitakuja YouTube kwa sababu hawa wapumbavu mimi nawajua ndugu zangu, mimi si kunguru wa Zanzibar wa da.
Ndio tunakuja Bongo.
Yaani wewe kishaniambia kunguru jichubue basi mimi tena nitaanza kujichubua, ona nipelekesha kwa bora nianze nje. Ila wabongo fa msanii wao wa Insta. Mimi sio msanii wa Instagram, nyinyi ni msanii wa kimataifa. Kwanza meneja yangu yule Autofinish sasa hivi na ndo nakuja kutambulisha albamu yangu. Usinichefue bwana, wabongo wanaanza kunitia stress. Unajua nyimbo yangu kafu hivyo ni swali limenirudisha kwa kisaikolojia bwana. Nafanya muziki na mimi ni mwanamuziki, mwacha kunivunja moyo, sijui naimba nini, naimba nini? Mabata madogo madogo. Alafu najua kuimba sasa hivi. Hapa kanifanya nyimbo na Koffi Olomide. Wow. General Mopao. Ah, wabongo.
Gigy tunaenda na Wasafi Tour nyingine.
He Gigy, she's a vibe. I'm a vibe. If you left me, you left a vibe. I'm a vibe. Tukutane Mbeya wewe unacheza. Sasa mimi simnyaki uso unaniachaje? Wewe fanya nitakuchapa vibao. Ejo. Mimi nataka kupiga goti mwe. Ah mama ejo ejo.
Sema show ya kama so poa. Anyways,
Makali haya. Mimi mwenyewe kwanza hata usiponisifia mamangu hata unichefui. Kwanza nilivaa orange, picha linaanza nimevaa taa. Madaza nikavesha njano Yanga pia. Afu hiyo sasa nikaweka nywele nyeupe kama zeluzelu, yaani unazeeka leo leo. Yaani mimi nataka hata kama yaani ngoja nikwambie, performance is all about look. Kama hujui kuimba, what did you wear? Kama hujui kuvaa, how did you dance? Haya hujui kudance, what did you do? Bitch, I do everything. Huh? Bye we gari.
Yo, wakati tumepiga story na Gigy Money kuhusiana na kuipimp gari yake na mambo mengine, pia tumepata mhusika wa Autofinit ambaye pia ataelezea namna gani ambavyo wamefanya kazi na Gigy. Gigy kaja kupimp gari yake nini na nini. Anyways, we have madam here. Mambo.
Poa.
Unaitwa madam nani na upo kama nani Autofinit?
Naitwa Irina Msigwa, mimi ni manager Wa kampuni ya Autofinity.
Okay, Gigy Money amekusifia kwenye interview by the way. Nataka kujua Gigy alikuja kufanya nini na nini gari yake kama tunavyoiona.
Kwa kweli, kwanza kabisa gari imependeza.
Sure.
Kwa kweli ilivyokuja na sasa hivi ilivyo, yani ni vitu viwili tofauti. Mwenyewe anasema imekuwa ndege.
Mwenyewe anasema ndege.
Tumekaa kwenye ndege. Okay, gari imekuja, amefanya seat covers pamoja na dashboard.
Ambavyo hivyo huwa vinachukua muda gani mpaka kukamilika?
Kwa gari ndogo kama hii ni kazi ya siku 5.
Siku 5.
Siku 5, siku 4, lakini maximum ni siku 5. Na unapofanya seat covers tunakupa pia kama kaofa kakufanya sehemu ya steering wheel kama hivi huku.
Okay.
Unaona imependeza, kuna sehemu za milango pembeni huko pamoja na hapa kwenye kigia knob hiki na hii console box hapa ndo vinaingia sasa kwenye seat covers na dashboard.
Okay.
Unavyoona kama hapo tumepitisha uzi wa gold fulani hivi matata.
Okay, lakini pia hiyo ni kazi ya Gigy ambayo tulikuwa tunaizungumzia, lakini nyinyi kama kampuni mnafanya nini na nini?
Sisi kama kampuni tuna deal sana na interior design za magari, lakini mara moja moja tunafanya pia na rangi, kupiga rangi.
Rangi.
Na kwa upande wa interior huduma zetu ni seat covers, dashboard, roofing pamoja na floor.
Okay, apart from Gigy Money, wa mastaa gani wengine ambao mmefanya nao kazi?
Tumeshawahi kufanya kazi na Doki, tumeshawahi kufanya kazi na Dida, na kwa sasa tumepata chance ya kufanya kazi na mrembo huyu hapa,
Okay.
Ndio.
Mama Maira.
Irina.
So wote mnafanya nao kama maambasada au ni Gigy tu ambassador, wengine wanakuja kama wateja?
Kuna ambao wanakuja kama wateja na kuna wengine wanakuja ambassador kama dada yetu pendwa hapa, lakini tumefurahi kufanya na watu kama hawa, especially this fine lady here. She's fun, she's cool and so beautiful.
Oh. Charming.
Okay, kwa kumalizia tupe location, username za Instagram ili watu wengine wanaotaka huduma waje.
Okay, Autofinity tunapatikana Kinondoni Biafra, karibu na Open University. Na Instagram tunatumia page ya Autofinity na Twitter tunatumia Autofinity na TikTok pia tunapatikana kwa username hiyo ya Autofinity.
Mko hadi TikTok.
Na mimi nitaka niulize. Mnafanya nini TikTok jamani?
Noma.
Tunawakera jamani, tunawakera.
Eti tunawakera.
Irina, asante kwa muda wako madam.
Asante, nashukuru, nimefurahi. I hope nitaendelea kumuona huyu mrembo.
Chiko.
Utaendelea sasa si balozi.
Japo kwa nilimwambia amlete Mama Maira, amlete Maira.
Amlete Maira.
Japo tuoshe gari basi.
Maira yuko wapi ndugu yangu?
Kanyaga breki hapo.
Maira yuko wapi ndugu yangu?
Maira yuko nyumbani. Nilikuwa nakwambia je, nataka ni
Sababu itabidi tuache na crown yao bana.